Ibada hii ya siku ya leo, na mambo tu kidogo yamebadilika. Azani Jumapili, kwa sababu ndio ibada ile ya kupiga hatua, tutakuwa na mafuta ya upako. Kwa hiyo ili yatakayotuwezesha kupiga hatua, tutakuwa na ibada kubwa ya kukanyaga mafuta ya upako yatakayotuwezesha kupiga hatua. Haleluya. Lakini leo ninaomba tu nizungumze nguvu ya nadhiri. Haleluya. Nguvu ya nini? Ya nadhiri. Haleluya. Nguvu ya nadhiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wageni, majina yangu ninaitwa Mtume Eliya Mtishbi, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Uwezo wa Bwana, na ndio mchungaji pekee kijana huku Sanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipigie makofi sasa. Nguvu ya nadhiri. Nguvu ya nini? Ya nadhiri. Haleluya. Namna ambavyo nadhiri inavyoweza kukutoa mahali fulani na kupeleka mahali fulani. Haleluya. Na namna pia nadhiri inavyoweza kufunga maisha yako na kuzuia baraka zako. Haleluya. Nadhiri ni patano kati ya wewe na Mungu. Haleluya. Ni patano kati ya wewe na Mungu kwamba ukinitendea hivi na mimi nitakufanyia hili. Ni kama agano. Haleluya. Ya kwamba baada ya kupewa wewe utatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. La nadhiri inaweza kuwa baina ya mtu na mtu, mtu na Mungu. Sasa ninahitaji nizungumze nadhiri kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniponya nitakutumikia. Sasa akikuponya usipomtumikia utaleta matatizo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniinua nitakutolea fungu la kumi kwa uaminifu. Akikuinua usipomtolea fungu la kumi kwa uaminifu itakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukinisaidia tu hapa nitakutumikia. Usipomtumikia itakuja kuleta shida kwenye maisha yako. Maana Mungu yeye amekuwa mwaminifu kwako na wewe umeshindwa kuwa mwaminifu kwake. Haleluya. Watu wengi wanajuaga kuweka nadhiri, lakini kutekeleza inakuwaga ngumu sana. Na leo nikuambie tu ukweli, chochote ambacho umekiahidi kwa Mungu anakudai, hawezi kusahau. Haleluya, anakudai. Ndio maana kuna nilimpenda mama mmoja alikuwa amekuwa mzee sana, hawezi kufanya kazi na haoni. Sasa alipoona siku zake zimefikia mwisho, akaita watoto wake kwamba kule kanisani nadaiwa bahasha. Haleluya. Kule kanisani nadaiwa pesa ya jengo. Kule kanisani kuna kitu nilisema, naomba fulani utanilipia. Kamteua mtoto wake mmoja ambaye ni mwaminifu. Haleluya. Na yule lazima atalipa kwamba mama alisema. Hiyo ndio kutekeleza nadhiri, kuitengua nadhiri. Haleluya. Haleluya. Lakini pia unapomwambia Mungu ukinisaidia na mimi nitakufanyia hivi, unapoweka nadhiri huwa inakuwa na nguvu kubwa sana. Maana Mungu anasema anataka yeye ni mwaminifu siku zote. Sasa ataonesha ule uaminifu juu ya maisha yako. Sijui kama umeelewa kwamba ukiweka nadhiri kwa Mungu atakufanyia kwa sababu yeye ni mwaminifu siku zote. Sasa hawezi kuacha kuwa mwaminifu kwa sababu amekubaliana na wewe. Atakutendea ili aone, je, Wewe utakuwa mwaminifu kwake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na kuna nguvu kubwa sana katika kumwekea Mungu nadhiri. Amen. Amen. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20. Mwanzo 28 mstari wa 20.
Nasoma Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20.
Aha.
Neno la Bwana linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Ndio. Yakobo akaweka nadhiri akisema.
Mungu ukiwa pamoja nami,
Akasemaje?
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akanilinda katika njia
akanilinda katika njia niendayo,
niiendayo, na kunipa chakula nile
na kunipa chakula nile na nguo nivae.
na nguo nivae. Mstari wa 21. Nami nikirudi kwa imani nyumbani
Na mimi nikirudi kwa imani nyumbani kwa baba yangu,
kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu,
itakuwa nyumba ya Mungu,
na katika kila utakalonipa
na katika kila utakalonipa
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yakobo anazungumza, hana chochote kwenye mikono yake. Ndio maana akamwambia, ikiwa Mungu atakuwa pamoja na mimi, atanipa nguo nivae, atanipa chakula nile, atakuwa pamoja na mimi, hakika huyu Mungu atakuwa Mungu wangu, na katika kila atakachonipa, bado hajapewa, nitamtolea sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wanapozungumza na Mungu huko na hali mbaya, anaweka agano na Mungu ya kwamba Mungu ukinisaidia, hakika mimi nitakutumikia. Maana ya kwamba wewe utakuwa Mungu wangu ni kwamba atamtumikia. Maana ya kusema hili jiwe nililoliweka hapa, hakika hapa nitakutolea 1 ya 10, nitakutolea sehemu ya 10 kwa kila utakachonipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaweka patano na Mungu kuhusu baraka zake zijazo. Anaweka patano na Mungu kuhusu anakoenda, ili kwamba akipokea, hata adui akianza kushambulia, yule Mungu aliyepatana na yeye kuhusu ile mali, kuhusu zile baraka, yule Mungu atasimama kuweza kumtetea. Maana kwenye ile mali kuna sehemu ya 10 ya Mungu, kwenye ule mshahara kuna sehemu ya 10 ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo akaenda. Alipoenda akafika kwa Labani. Alipofika kwa Labani akatumika miaka 7. Alipotumika pale kwa ule mji miaka 7, akaambiwa atapewa mke ambaye ni Raheli. Haleluya. Lakini akageuziwa tena akapewa Lea, kwa sababu moyo wake ulikuwa umempenda Raheli. Akatumika tena miaka 7 ili kumpata Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alipotumika tena miaka 7 kumpata Raheli, akatumika tena miaka hii kama ni 6 kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kulipwa mshahara. Lakini ile sehemu ambayo Yakobo amepewa kwa Labani imeongezeka sana, mifugo yake ikawa inazaa sana. Watoto wa Labani wakamwonea Yakobo wivu, Wakamwambia, umekuja kuchukua mali za baba yetu. Lakini Labani akaanza kugeuka geuka, akawa anambadilishia Yakobo sehemu yake ya mshahara. Siku moja usiku Yakobo akatokewa na Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, pale ulipomimina mafuta, ulipoweka agano na mimi, mimi ni Mungu wa Betheli. Leo mwambie Yakobo, mwambie Labani uchague sehemu yako. Haleluya. Akimwambia kwamba unataka mifugo yenye maraka maraka, Labani akaona kwamba mifugo yenye maraka maraka ni chache, akasema iwe sehemu yako. Ambia mimi ni Mungu, najua vile Labani anavyokutendea. Mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikotia mafuta. Haleluya. Haleluya. Wakati ambapo hana kitu, alipozungumza na Mungu, Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifugo ya Yakobo ikaongezeka, ikazaa. Baadaye Mungu akamwambia, najua vile Labani anavyokutendea, lakini sasa ninahitaji uchukue wake zako wawili na kila ulichokuwa nacho, uende urudi kwa nchi ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Alipoenda Labani, aliposikia, akaanza kumkimbiza Yakobo, akamfuatia kwa mwendo wa siku 7. Alipomkaribia, Mungu akamtokea Labani usiku, akamwambia, mimi ni Mungu wa Yakobo, usimtendee Yakobo neno la heri wala la shari, maana mimi Mungu niko pamoja na yeye. Chochote utamfanyia umenifanyia mimi. Kwa chochote utafanya, hautapigana na Yakobo, utapigana na mimi. Mimi Mungu wa Yakobo niko pamoja na yeye. Mimi ndio nimemwambia aondoke, mimi ndio ninamuongoza. Mimi Mungu wa Yakobo niko pamoja na yeye.
Amen.
Usimuone Yakobo kama Yakobo, unione mimi nipo nyuma ya Yakobo.
Amen.
Uone mimi niko pamoja na Yakobo. Asubuhi na mapema panakucha, Labani anamwendea Yakobo akamwambia, una bahati, ningeweza kukufanyia jambo lolote, lakini Mungu wako alinitokea usiku. Mungu wako alinitokea usiku akanionya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Labani atokewe usiku aonywe? Labda alikusudia kumnyang'anya Yakobo mifugo, labda alikusudia kumnyang'anya Yakobo wake zake, lakini alionywa na Mungu kwa sababu Mungu ana agano na patano kuhusu Yakobo na mifugo yake na ile mali, kuhusu Yakobo na wake zake, kwamba atakuja kujipatia kizazi kitakachomtumikia. Kwa hiyo ana patano na Yakobo kuhusu familia yake, ana patano na Yakobo kuhusu mali yake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile nadhiri ya Yakobo bado inasimama.
Amen.
Na Mungu amekuwa mwaminifu kwa Yakobo. Anasubiri, je, Yakobo atakuwa mwaminifu kwake kama vile alivyosema, kama vile alivyozungumza? Kweli Yakobo akawa mwaminifu. Alipofika pale akamtolea Mungu sehemu ya 10. Haleluya. Na akamshukuru Mungu. Na Mungu akawa Mungu wake, akawa wa kwake. Ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Na Yakobo.
Ikiwa Mungu utanipigania. Rudia huu mstari 20.
Nasoma. Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Mungu ukiwa pamoja nami,
Mungu ukiwa pamoja nami,
ukinilinda katika njia niendayo,
ukinilinda katika njia niendayo,
na kunipa chakula nile,
na kunipa chakula nile, nguo nivae.
nguo nivae. Mstari wa 21. Nami nikirudi kwa imani
Mungu ngoja kwanza, hakuna mali tunawahi. Mungu ukiwa pamoja nami, ukanipa chakula nile, ukanipa na nguo nivae.
nami,
Huyu mtu venye anazungumza hivi, ujue hana kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Kama ni nguo, ako na nguo zile ambazo amevaa kwa muda ule.
Ujue ametoka mikono mitupu kwa nyumba ya baba yake. Ujue hana chochote, hana chakula kinachomtosheleza. Akaambia Mungu, ukinipa nguo nivae, ukinipa chakula nile.
Mstari wa 21. Nami nikirudi kwa imani nyumbani
Haleluya. Anakoenda hajui. Nami nikirudi kwa imani nyumbani
kwa baba yangu,
kwa baba yangu. Anakoenda anaenda kutafuta, lakini hajui atafanikiwa au hatafanikiwa. Akasema, Mungu ukiwa pamoja na mimi, ukanipa chakula nile, ukanipa mavazi nivae, nikarudi nyumbani kwa baba yangu kwa imani, kwa imani, kwa amani. Haleluya.
Amen.
Nikarudi nyumbani kwa baba yangu kwa amani.
Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, kwamba sintakaa nikuache siku zote, utakuwa Mungu wangu, nitakutukuza wewe kwenye madhabahu yako, sintakaa nikae mbali na wewe, utakuwa Mungu wangu siku zote. Halo, halo, pigia Bwana makofi.
Amen. Amen.
Yakobo anaweka nadhiri kwa Mungu kwa kuzungumza naye kwa habari ya anakoenda na hajui. Je, wewe leo ukisema na Mungu, ukasema na Mungu na kuzungumza na Mungu, ukaweka nadhiri na Mungu, ukasema ukinipigania, ukiniongoza, ukanipatia mtaji, ukaongeza biashara yangu, ukaniheshimisha, ukanifutia madeni, ukaondoa aibu kwa maisha yangu, ndipo mimi nitakutumikia, ndipo mimi nitakutolea moja ya kumi. Mungu hawezi kujibu kwako. Kama alijibu kwa Yakobo, sina kwako anajibu.
Amen.
Kama alijibu kwa Yakobo, sina kwako anajibu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Ina nguvu. Nadhiri aliyoweka Yakobo, Yakobo akaweka nadhiri, ikamsaidia kule anakoenda, akabarikiwa, akazidishwa. Na Mungu anapima huyu mtu alichozungumza ni kweli au alisema tu kwa sababu ana shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ameweka agano la kumjengea Mungu nyumba, mali amezungumza na Mungu yeye mwenyewe. Wewe unashindwa kuzungumza na Mungu kwamba Mungu ukinibariki nitakununulia mifuko 5 ya simenti kwa kanisa lako. Ukinibariki nitaijenga madhabahu yako. Ukinibariki nitanunua hichi na hichi kwa madhabahu yako. Ukinibariki nitafanya hivi na hivi kwa kazi yako. Unaweza kusema na Mungu kama Yakobo alisema na Mungu. Na pia ukisema na Mungu anakubariki kweli, anakupima utatoa, utatekeleza. Maana shida sio kupewa, shida utatekeleza. Watu wengi ni wepesi kuzungumza, ni wepesi kuweka nadhiri ahadi, ila si wepesi kutekeleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukimwambia mtu nitakusaidia, usikwepe kupokea simu yake, usimchengechenge, maana wakati umeambia utamsaidia alikuamini. Msaidie kweli. Ukimwambia nitakusaidia, umsaidie kweli. Ukisema hauwezi, ijulikane hauwezi. Usiwe na kauli mbili mbili. Biblia inasema ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio. Ukikataa kataa, ukikubali kubali, usipinde pinde. Haleluya, haleluya. Ukibarikiwa jua kutimiza na kutengua zile nadhiri. Ukimwambia Baba nibariki, nahitaji niishi maisha mazuri na familia yangu. Ukibarikiwa, ishi sasa hayo maisha mazuri ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo aliweka nadhiri, akaitimiza ile nadhiri.
Usimchengechenge Mungu. Yaani nyoka mwana wa Mungu. Mungu wako asisemwe vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umbe mtu naomba nisaidie, kesho kutwa tu nitakupea hivi. Ujue uwe na uhakika hiyo kesho kutwa unampatia. Haleluya. Kuna siri ukiweka lazima ujue kutimiza. Lazima ujue kutekeleza. Lazima ujue Mungu akinibariki nitamjengea nyumba yake. Mungu akimbariki nitamtumikia. Mungu akinivusha katika hili na hili nitamtumikia. Nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na katika kila utakalonipa,
Na katika kila utakalonipa,
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Haleluya.
Amen.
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 Unaenda kwenye kazi, unaenda kwenye biashara, lazima umwambie Mungu, ukinibariki leo kile utanipatia nitakutolea mimi sehemu ya 10. Lazima na ujue kutoa ile sehemu ya 10. Haleluya. Mungu akiwa mwaminifu kwako na wewe kuwa mwaminifu kwake. Kile utakachosema na kuzungumza na Mungu ukisimamia na kukitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasoma Samueli wa kwanza mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, akaweka nadhiri akisema.
Hana akaweka nadhiri akisema,
E Bwana, wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso langu,
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu,
teso la mjakazi wako,
teso la mjakazi wako,
na kunikumbuka,
na kunikumbuka,
wala usisahau,
wala usisahau mimi mjakazi wako,
mimi mjakazi wako, na kunipa mimi haja mjakazi wako mtoto mume,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
huyo mtoto, siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake,
wala wembe hautafika kichwani mwake kamwe,
wala wembe hautapita kichwani mwake kamwe. Aha.
Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba,
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana.
mbele za Bwana,
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Hana alikuwa na teso la kutokupata mtoto na inamuumiza. Inafanyaje?
Inamuumiza.
Inamuumiza sana. Suala la kutokupata mtoto inamuumiza sana. Akaomba sana. Siku moja akasema amjaribu Bwana. Unajua kuweka nadhiri ni kumjaribu Bwana. Akaweka nadhiri mbele za Bwana. Ikiwa Bwana utakiangalia teso la mjakazi wako na kunipatia mimi mjakazi wako mtoto mme, huyo mtoto nitamtoa kwenye madhabahu yako na wembe hautapita kwenye kichwa chake. Akadumu kuomba, akaweka nadhiri. Soma Samueli wa pili.
Samueli wa kwanza mlango wa 2. Naye Hana akaomba akisema, moyo wangu wamshangilia Bwana.
Katika Bwana kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu,
juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako,
kwa kuwa na ufurahia wokovu wako.
Mstari wa 2. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
kwa maana hakuna yoyote ila wewe,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Msizidi kunena kwa kutakabari,
Msizidi kunena kwa kutakabari,
hivyo majivuno yasitoke vinywani mwenu,
majivuno yasitoke vinywani mwenu,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa,
kwa kuwa Bwana ni Mungu wa nini?
Wa maarifa, Na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Wa maarifa. Ndiyo.
Mstari wa 4. Pinde zao mashujaa zimevunjika.
Pinde za nani?
Mashujaa Na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
zimevunjika. Na waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
Mstari wa 5. Walioshiba wamejikondisha.
Waliofanyaje?
Walioshiba.
Walioshiba wamefanyaje?
Wamejikodisha.
Wamejikodisha. Wamefanyaje? Ndio hivyo hivyo. Haya, twende. Aha.
Ili kupata chakula. Na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
Waliokuwa na njaa wamepata raha.
Naam. Huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7.
Aliyekuwa tasa amezaa
watoto 7.
Alikuwa anaomba maombi ya huzuni ya kumwambia Mungu, ikiwa utaliangalia teso la mjakazi wako na kunipatia mimi mjakazi wako mtoto mme, huyo mtoto nitakutolea wewe, huyo mtoto atakuwa mnadhiri wako, huyo mtoto wembe hautamfikiria kwenye kichwa chake. Na Mungu akambariki Hana mtoto, na yule mtoto jina lake akaitwa Samueli. Na Hana akawa mwaminifu, akamtoa yule mtoto kwenye madhabahu ya Bwana, akampeleka kwa mtumishi wa Mungu kuhani Eli. Haleluya.
Amen.
Mungu akawa mwaminifu kwa Hana. Hana akawa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako.
Amen.
Wakati Hana anaomba hakuwa na kitu, hakuwa na mtoto. Lakini wakati anaposema pembe yangu imetukuka, hapo Mungu ameshambariki watoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati Yakobo anaweka nadhiri kwa Mungu hana kitu, lakini wakati anapoiteketengua ile nadhiri, anaporudi kwa baba yake kwa amani, ana mifugo mingi sana. Amefanikiwa na kubarikiwa sana, lakini akawa mwaminifu kwa Mungu. Lazima ukiweka nadhiri ujue kuitengua. Lazima Mungu akiwa mwaminifu kwako, wewe uwe mwaminifu kwake. Mungu akiwa mwaminifu kwako, wewe uwe mwaminifu kwake. Ni jambo la kushangaza. Mungu akubariki. Baadaye tunapishana tu. Siku mambo yalipokuwa magumu, yaliposokotana, siku unapolia umekimbia hapa, baba 1 2 3, machozi, kila kitu ni kwa madhabahu. Tukaomba, tukaomba, kufunga na kuomba, Mungu akakusaidia. Baadaye tuko barabarani tunapungia, baba habari, tupo baba, tuko pamoja baba. Hivi Mungu anajisikiaje? Tumemuomba, tumemuita akakusaidia, lakini akawa mwaminifu kwako na wewe ukashindwa kuwa mwaminifu kwake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja nilishawahi kumwombea. Mwombea usiku kwa muda mrefu. Ile vita ilikuwa nzito, ilikuwa ni vita ya mtu kuuawa na kuchukuliwa. Tukaomba na kuomba. Lakini baada ya kutoka kwenye ile vita, akasema amejiwekea nadhiri ya kwamba kila baada ya muda fulani kuna jambo anafanya. Kijana mmoja kule Babati, na Mungu anaendelea kumbariki. Nilikuwa naenda, hakuwa mtu wa kusali, nilikuwa naenda kumuona, alikuwa amevunjika mguu. Hasa nikifika yuko kitandani, hapo hapo mtu amevunjika mguu yuko kitandani, hawezi kusimama. Hapo kitandani anatoa fungu la 10. Imani ya kule kijana nilishangaa sana. Anatoa fungu la 10, anasema Mungu amenisaidia, niko kitandani, lakini kuna vijana wamefanya kazi, kwa hiyo wameniletea, kwa hiyo lazima nikupatie sehemu ya 10 na shukrani. Hasa kila siku ya Alhamisi asubuhi naenda kumwombea. Naenda kumwombea. Unasoma maneno, namwambia muda huu uko kwa hii kitanda, endelea kumtafakari Mungu na Mungu atalinda kazi yako. Sasa shida ni wakati anapotoa sadaka ile ya fungu la 10. Naambia, good luck. Wewe si uko kwa kitanda. Elisha anamfahamu. Good luck si unamfahamu? Si ndio? Wewe si uko kwa kitanda. Akasema hapana mtumishi, Mungu amenibariki. Lakini baada ya kutoka pale Mungu akambariki. Alikuwa anauza tu keki na anatembeza na boda boda na pikipiki, yes. Lakini kutoka tu pale ndani akapata bajaji ya kusambaza keki zake. Muda si mrefu sasa sijui ana noa mbili ya kusambaza keki yake. Kiwanda chake kimekuwa kubwa sana. Jina lake limesikika. Haleluya.
Amen.
Unasema nini na Mungu? Kuna matatizo yanakukabili mazito kwa maisha yako. Sasa unasema Mungu, Ukinivusha hapa mimi nitakutumikia. Ukinivusha hapa nitafanya 1, 2, 3 kwa ajili yako. Ukibariki nitafanya hivi na hivi. Na Mungu ni mwaminifu, anakubariki, anakutendea, na wewe kuwa mwaminifu kwake. Haleluya. Mungu achilie neema kwako kwa jina la Yesu. Na wewe kuwa mwaminifu kwake. Haleluya. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Na wewe jifunza kuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo hata kama hutaki kunitunza utanitunza tu. Maana hii neno ni kama imekugusa vile, alafu unajikausha. Haleluya. Maana umeshatamkaga nadhiri sehemu nyingi, hujatekeleza, leo utatekeleza tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo neema ikawe juu ya maisha yako. Baraka alizozipokea Yakobo ikawe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Baraka alizozipokea Hana ikawe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Vile utasema na Mungu, Mungu akujibu kwa jina la Yesu. 5 mstari wa 4. Hebu jua kumjaribu Mungu. Jua kumjaribu Mungu. Mungu, nataka unifanye hivi, niwe hivi na hivi na hivi. Jua kumjaribu Mungu. Hivi unapoomba Mungu akutendee jambo fulani, wewe utamfanyia nini? Mwambie na utakachomfanyia, hicho utakachomwambia ndio nadhiri. Haleluya. Mungu, ukiniokoa kwenye hii vita, wewe utakuwa Mungu wangu na ile itakuwa madhabahu yangu. Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyopaswa kuwa. Kuna mtu atakwambia rekodi ya watumishi waliowahi kumwombea, rekodi ya waganga waliowahi kwenda, lakini ukimwambia umefanya nini? Wewe umetimiza nini? Umetekeleza nini? Haipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uweke patano na Mungu. Nadhiri ni patano kati ya mtu na Mungu. Uzungumuze na Mungu. Mungu, ukinipatia kazi mimi nitakuwa hivi na hivi. Mungu, ukiniheshimisha mimi nitakuwa hivi na hivi. Nitakutumikia. Wewe utakuwa Mungu kwangu. Nitaiwezesha madhabahu yako. Nitafanya hivi na hivi. Ukiahidi jua kutekeleza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Yona alipomezwa na samaki, alipotapikwa, akasema nitazitengua nadhiri zangu zote. Amen. Isome. Mhubiri 5.
Nasoma Mhubiri 5 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Ukimwekea Mungu nadhiri,
usikawie kuiondoa.
Usikawie kuiondoa. Mambo tu mawili.
Mungu kwa ajili ya kulinda mahusiano yangu mimi na Mungu. Yesu Kristo akamuona. Yesu Kristo akamuona. Yesu akasema huyu mama ametoa zaidi, maana amechukua chote alichokuwa nacho nyumbani, lakini nyie mmetoa vingi, ila ni mabaki yaliyobaki kwenye sehemu zenu.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Hata kama mimi ni nabii, lakini unabii usisababishe wewe kuniogopa. Hichi ni kipawa na zawadi tu ya kutoka kwa Mungu, lakini mimi ni Eliya, niko tu kama wewe.
Yes.
Wote tusimame kumuogopa Mungu, wote tusimame kumuogopa Mungu, wote tusimame kumuogopa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Yes.
Haleluya. Mungu aachilie neema kwako.
Amen.
Hata wanadamu wanaweza kukuacha, ila Mungu akabaki na wewe. Watu wanaondokaga kwa maisha yetu, wanatuachaga. Hatuwezi simama kudumisha sana mahusiano na watu, lakini tutasimama kudumisha mahusiano na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa pekee kwa maisha yetu. Ambia mwenzako, Mungu ni wa pekee kwa maisha yetu. Haleluya. Ni wa pekee kwa maisha yetu. Maana tukiwa hatuna yuko na sisi, tukiwa nacho yuko na sisi, tukikosa tuko na sisi, tukipata yuko na sisi.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Huyo ni wa pekee kwa maisha yetu.
Amen.
Huyo ni wa pekee kwa maisha yetu. Huyo ni wa pekee kwa maisha yetu.
Yes. Yes.
Tutadumisha mahusiano na yeye, tutaweka agano na yeye, tutaweka nadhiri na yeye, tutaweka patano na yeye, tutalinda mahusiano pamoja na yeye.
Amen. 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 Amen.
Hata wakiondoka watu 1000 kwa maisha yako, Mungu akibaki na wewe atakuletea zaidi, atakuletea zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lugha rahisi sahihi, kuna watu wanaitwa wapambe. Usiwe mpambe wa mtu. Kwa sahihi inaitwa unakuwa chawa, si ndio eh? Haleluya. Unakuwa chawa. Unaweza lamba mtu hata kiatu. Haleluya. Kwa sababu akuone tu unanyenyekea kwake, akuone tu unamheshimu, akuone tu upo na yeye. Hapana, sisi hatuwezi kuwa wapambe wa watu, sisi hatuwezi kuwatukuza watu, sisi ni wa Mungu.
Amen.
Unaweza kuwa mpambe wa mtu siku ukaachana naye tu. Kuna siku akakusema kwa mabaya tu. Kuna siku atakuchoka tu. Kuna siku atakutukana tu. Kuna siku atakuacha tu. Lakini ukiwa wa Yesu, ukiwa wa Mungu, kwa hali zote atakuwa na wewe.
Amen.
Kila majira na kila nyakati atakuwa na wewe, atakuwa na wewe, atakuwa na wewe.
Amen. Amen. Yes.
Ukiumbwa yuko na wewe.
Amen.
Ukiwa mzima yuko na wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna siri nikwambie. Ukiwa na mafanikio, watu ambao kwa dunia hii hawana watu wa muhimu, hawana watu waaminifu ni matajiri. Matajiri wamezungukwa na watu wanafiki. Maana mtu atakuheshimu kutukuza kile ulichokuwa nacho. Wenye vyeo wamezungukwa na watu wanafiki, maana wamezungukwa kwa sababu ya kutaka kile cheo. Siku akianza kufilisika watu wanaondoka. Siku akishushwa daraja watu wanaondoka. Mungu akupatie watu waaminifu.
Yes.
Linda mahusiano yako na Mungu. Linda mahusiano yako na Mungu. Achana na watu. Linda mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Kwa hali zote atakuwa na wewe.
Amen.
Kwa hali zote atakuwa na wewe.
Amen.
Kila majira na kila wakati yuko na wewe.
Amen.
Linda mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Usiwe mpambe wa mtu. Usiwe chawa wa mtu.
Hey.
Linda mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Kama ni mpambe, uwe mpambe kwa habari ya Injili.
Yes.
Uwe mpambe kwa habari ya ufalme. Maana unajua huyo Yesu hawezi kukutelekeza. Unajua huyo Yesu hawezi kukuacha. Unajua huyo Yesu yuko na wewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza jivuna ati nisipombariki, kwamba anaweza fanya chochote kwa maisha yako akakuharibia maisha. Hapana, sio hivyo. Hakuna mwanadamu. Mimi mtu anaweza niita ni korofi, Mtu anaweza niita niko na kiburi, mtu anaweza niita vile anajua, kwa sababu moja, mimi simnyenyekeagi mtu. Yaani mimi siwezi kuwa mpambe wa mtu. Mimi silambi kiatu cha mtu, simpigi mtu goti, maana saa yote tunaweza kuachana. Ninamheshimu Mungu, niko kwa ajili ya Bwana, yeye peke yake ndio anaweza kuniinua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijawahi tegemea msaada kwa mwanadamu. Mtu akinisaidia ninajua Mungu amemleta. Heshima ni kwa Mungu.
Amen.
Utukufu ni kwa Mungu.
Amen.
Sijai mpea mtu utukufu wa Mungu wangu. Utukufu ni wa Mungu. Siwezi kuwa mpambe wa mtu. Na uwe kama baba yako.
Amen.
Uwe kama baba yako.
Amen.
Mtu leo unaweza enda naye vizuri akakusifia, kesho akakuacha tu. Kesho atakusema tu.
Amen.
Kesho utamtasemana tu. Wewe mtukuze Bwana. Ili mtu akienda unasema huyo ameenda, mwingine anakuja, maana anayeleta watu ndio nimebaki naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nikwambie, hata kicheche akipita akaingia kwa banda la kuku, au paka amepita ameingia kwa banda la kuku akakuokotea mayai yote, ila amekubakizia kuku, wewe hautaumia sana, maana hao kuku kesho tu watataga, watazalisha mayai mengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili bidhaa ikome lazima ukomeshe kwanza kiwanda. Sasa tujenge mahusiano mazuri na Mungu. Yeye ndio anatuletea watu, anatuletea kila kitu. Tusiwe wapambe wa watu ambao wanatuletea vitu. Tuwe tumtukuze Mungu, maana yeye aliwaleta hao watu. Wakiondoka atawaleta wengine.
Amen.
Sijui kama umenielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Sijui kama umenielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Sijui kama umenielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakikwambia una kiburi, una kiburi kwa ajili ya Yesu. Wakikwambia unaringa, unaringa kwa ajili ya Yesu. Unajisikia, najisikia kwa ajili ya Yesu. Unajiona, najiona kwa ajili ya Yesu. Maana aliyeko ndani yangu ndio kila kitu kwangu. Ndio kila kitu kwangu. Nikiringa nipo na Yesu. Nikijisikia niko ya Yesu.
Amen.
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 Haleluya.